Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Nimetaarifiwa kuwa maonyesho haya yamepata washiriki kutoka hapa mkoani na mikoa jirani, lakini pia nchi jirani za Kenya na Uganda. Kwa taarifa nilionayo ni kuwa mwaka huu 2018 wanashiriki wanafanya biashara takriban 237 na kati ya hao 188 ni wa ndani na 49 ni kutoka nje ya nchi. Maonyesho ya mwaka huu yameonekana sasa kuwa bora, yameboreka kuliko mwaka jana na miaka iliyopita. Idadi ya washiriki iliyotajwa niliyoitaja bado ni ndogo ukilinganisha na ukubwa wa fursa za biashara zilizopatikana katika mkoa wetu wa Kagera. Agize KIDEP wasiwe waandaaji wa maonyesho ya Sabasaba tu kila mwaka, bali wawe kiunganishi cha wajasiriamali wadogo na wakubwa, na pia kuwaunganisha katika masoko ili kila mshiriki akitoka hapa mwakani akirudi kushiriki aje akiwa na mabadiliko makubwa ya kimtaji na bidhaa za kukidhi soko analolipata kutoka katika maonyesho haya. KIDEP mnatakiwa kuwa daraja kati ya wazalishaji wa bidhaa, wafanyabiashara na masoko ya bidhaa hizo ili kutekeleza kikamilifu kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu ya 2018 inasema kuuza biashara kwa maendeleo ya viwanda. Kupitia kauli mbiu hii, wasindikaji na wafanyabiashara ndogo ndogo mnahamasishwa kukuza mitaji yenu kupitia maonyesho haya kwa kutafuta masoko zaidi, yaani kuunganishwa na watumiaji wa bidhaa zenu kwa kuonyesha bidhaa mbalimbali mnazozalisha ili kuondoka katika mfumo wa uzalishaji mdogo wa sasa na kwenda kwenye mfumo wa uzalishaji mkubwa utakaokidhi soko la walaji wa bidhaa zenu, na hapo tayari mtakuwa mmeanzisha viwanda na kutoa ajira kwa watu wengine zaidi kwa sababu ya uwepo na uhitaji wa bidhaa husika. Aidha, endeleeni kuyahamasisha makampuni mbalimbali ya Kitanzania ili yaweze kushiriki katika maonyesho haya ya Sabasaba kwa kuonesha bidhaa wanazozizalisha, lakini pia kutoa elimu kwa wananchi kuhusu huduma zitokazo katika makampuni hayo ya serikali na yasiyo ya kiserikali.